Maisha haya sielewi itakuwaje. Mbona hapatikani?
Ah, Msambaa.
Ah, mwana kulipata?
Poa, vipi mwanangu?
Kama kawaida mwana kulipata vipi?
Fresh inakuwaje?
Kama kawaida.
Ah, mbona leo nakuona kama vile yani hauko sawa sawa mwanangu.
Ah,
Unaona unajifyonya tu muda wote yani inakuwaje?
mwanangu hata sielewi ndugu yangu.
Eh. Kipi usichokielewa?
Kwa sababu yani kila ninapopiga hesabu yani mtu unasoma alafu kazi mtihani kweli.
Msambaa, unasoma kazi mtihani unamaanisha nini sasa? Yaani kwamba unataka umaanishe kwamba ajira hakuna?
Hujakosea mwana kulipata. Nashindwa kuelewa kwamba nifanyeje.
Sikiza Msambaa, hilo ndo tatizo la vijana wengi au la watu wengi katika nchi. Yaani tunakariri sana kwamba kitu fulani hakuna, basi tatizo ni tunalenga moja kwa moja kwamba idara fulani ndio tatizo. Sikiza Msambaa nikwambie. Sio kama ajira hakuna, unaelewa? Ajira zipo, tena ajira ni nyingi sana.
Sasa mwana kulipata, ajira zipo na ni nyingi. Ziko wapi? Mbona vijana tunateketea mtaani?
Tatizo hawa waliopewa madaraka ya kuzishikilia hizi ajira ndio tatizo. Wewe Msambaa hauna kazi, umeona? Unaenda saa nyingine kiwandani unataka ukaombe kazi. Unaenda kule unaambiwa utoe pesa 50,000, 30,000. Wewe unataka kazi, hiyo pesa unaitoa wapi? Utakuwa na pesa kutoa pale? Hauna. Leo umesoma, una masters yako, una PhD, umesomea kitu fulani, unaenda kwenye taasisi, unapeleka vyeti vyako, jamani mimi na uzoefu wa kitu hiki, professional yangu hivi, wanakuambia utoe hela ndio uingie. Wakati wewe umesoma msengine miaka 5 umekaa chuo kuisomea hiyo kazi, mwisho wa siku unaambiwa utoe pesa. Kuna ajira hapo? Kuna mabarabara, si miradi mengi yanatolewa. Lakini wewe unasimamia ile miradi, ukienda pale kuomba kazi ile unaambiwa utoe pesa. Wewe pesa unatoa wapi kijana kama wewe ambao unataka kazi, unataka uhangaike upate upambane ili maisha yako yaende? Hilo ndo tatizo kwamba inafanya mpaka nchi yetu au katika nchi nyingi ionekane kwamba ajira, hao waliokamatia hizi taasisi ndio wanafanya kwamba ajira zionekane hakuna. Umeona vijana wapate tabu mitaani. Hii leo wewe una nini? Una mradi chako au una mtaji wako mdogo mdogo, usingine unataka ufungue kitu chochote. Ukienda kuomba eneo wanakuambia utoe pesa. Mpaka si upitie wapi? Saa ngapi kijana anataka afanye jikwamue maisha yake. Hiko ndio kitu kinachofanya mpaka sasa vijana tufeli, mpaka wengi wanaangukia kwenye wizi, wengi wanaangukia kwenye kamari, wengine kwenye kuvuta bangi, kutokana tu na hivi vitu. Kwa hiyo natakiwa tupaze sauti katika vyombo husika ili rushwa iondokane.
Sasa mwana kulipata, tupaze sauti. Sauti tutaipazaje? Na ukiangalia ni kweli kuna kampuni moja hivi fulani, ile kampuni jina. Nilienda pale kwa play barua ya maombi ya kazi. Barua bwana, kufika pale nikamkuta mkurugenzi fulani hivi. Unajua alichoniambia? Kaniambia kitu gani? Kaniambia nitoe shilingi 100,000.
Umeona?
Sasa nikajiuliza shilingi 100,000. Shilingi 100,000 nitaipata wapi na wakati mimi ndo nafanya nini? Ndo naitafuta kazi. Na kingine mwana kulipata isitoshe. Kwa mfano, hivyo vitu navyo vilikuwa vimetawala kishenzi sana, lakini sasa hivi kidogo vimepotea. Mtu unamaliza chuo kama ulivyosoma, sijui na diploma, sijui masters, sijui kitu gani, unaenda pale labda kwenye shule au kwenye nini, unapa ile barua uende upate kazi pale, anakuambia tunahitaji mtu mwenye uzoefu wa miaka 2 au miaka 3.
Yeah.
Sasa mimi nimetoka nimemaliza chuo mwaka huu,
Mwaka huu.
huo uzoefu wa hiyo kazi nitaupata wapi? Sasa huoni kwamba kuna tatizo hapo katika uongozi pia kuna tatizo hapo, mwangalie.
Tatizo ndo liko huku chini na si juu.
Ah, tatizo lipo chini sio juu.
Tatizo liko chini sio juu. Yaani yule wa juu haelewi, najua kuna muda mwingine unaweza ukaona mlaumu lakini hajui kwamba yeye anajua kwamba nchi yangu sasa hivi kuna vitu fulani vimeshakaa sawa. Haya, nyinyi viongozi wangu wadogo wadogo shughulikieni ya mambo. Hawa sasa wanaoshughulikia hivi vitu ndio wanakuja wanaharibu, ndio wanafanya hadi sisi watu tunapata tabu, unaelewa?
Hapo mwana kulipata nimekuelewa.
Yaani sasa kama hivi mfano nilivyokukuta maskini ya Mungu umekaa hapo umejifyonya. Hivi ungechukua uamuzi haya unywe sumu, aidha ujinyonge, eh? Si ungekufa.
Nilikuwa nishakufa.
Haya, sasa ukishakufa saa nyingine wewe ndio ulikuwa unatenda mabaya, umeenda motoni. Unapoenda motoni mwisho wa siku unakuja unafufuliwa tena, unakuta kwamba tatizo lilikuwa sio ajira hamna, ila tatizo kuna watu ambao walikwamisha hizi ajira. Unaanza kujilaumu kipindi hicho uko wapi?
Motoni.
Umeona shughuli. Kwa hiyo bwana mwanangu Limata, changanua.
Hapo wewe mwanangu, maneno yako wewe.
Nakwambia changanua.
Kwa hiyo mwanangu, ikifa nafufuliwa niko peponi motoni.
Motoni.
Alafu ah, mzee bwana, hakuna mbaya mwanangu, ila hili nitalishughulikia.